Ilikuwa ni siku ya mapema tu, kuna gari inaingia ndani. Kwenye hili gari kuna jamaa anashuka yeye na mke wake. Huyu jamaa anaitwa Dominic na mke wake anaitwa Gina. Gina anaonekana ni mtu wa furaha baada ya mpenzi wake Dominic kununua nyumba hii ya kifahari. Humu ndani Gina anakuwa ni mtu wa furaha sana mpaka anawatambia mashoga zake. Kesho asubuhi na mapema tunamwona Dominic na sipa zake kwenda kazini, lakini Gina yupo busy anaandaa chai. Basi ni mahaba anazidi kukua humu ndani. Gina anamwomba Dominic aonje hata chai, lakini jamaa anamkatalia kisha anamwambia kuwa rafiki yake yupo nje anamsubiria. Kipenzi, mwambie basi rafiki yako akuombee ruhusa ofisini kwa sababu nataka nipumzike na wewe siku nzima. Hapana mke wangu, nikifanya hivyo tutakuwa maskini. Hatuwezi kuwa maskini kipenzi, mimi nitakuwa sugar mami wako, yani nitakulea. Basi wakacheka na kufurahi, kisha jamaa akasipa zake kwenda ofisini. Siku iliyofuata Dominic akwenda zake ofisini, akawa ameshinda nyumbani na mke wake. Mara simu ya mke wake inaita, niambie mwanaume. Jamaa akashangaa, mwanaume tena? Akataka kumzuia ili asikilize, lakini Gina akamwomba aende kuongea na simu nje. Huku nje Gina alitoka kuongea na rafiki yake wa kiume anaitwa Jude, na hapa Gina anamlalamikia msela kuwa anataka pesa zake. Humu ndani jamaa anashikwa na wivu, ikabidi achungulie kwenye dirisha ili aweze kusikiliza maongezi. Gina alipomaliza akaingia zake ndani. Kwa nini umetoka nje? Hivi hiyo simu ni ya muhimu kuliko mume wako uliomwacha humu ndani? Hapana baby, nilikuwa naongea na Jude anipe pesa zangu. Nikaona nitoke nje kwa sababu ulikuwa unaangalia movie. Vizuri, lakini nimesikia unamuita mwanaume ulipokuwa unaongea na simu. Lakini ndivyo unavyoongea naye siku zote. Kwani umemsahau Jude? Alitupa zawadi ya thamani sana kwenye harusi yetu. Simfahamu huyo Jude, lakini hutakiwi kuja juu kihivyo. Unasema na kuijia juu? Ndio. Yaani unamwacha mwanaume wako ndani na unaenda kuongea na simu ya mwanaume mwingine, alafu unasema na kuijia juu. Inaonekana kama jamaa anampenda sana mke wake kiasi cha kwamba ana wivu juu yake. Siku iliyofuata jamaa anatoka bafuni hivi, anakuta simu ya mke wake inaita. Halo? Hauongei na Gina, unaongea na mume wake hapa. Hivyo Jude, unamtaka nini mke wangu? Kumbe Jude alimpigia simu Gina, lakini Dominic akaipokea simu hiyo, alafu akawa mkali kwa Jude kuwa hataki mazoea na mke wake. Ghafla jamaa akarudi bafuni, kumbe mke wake alikuja kuitafuta simu yake. Kesho asubuhi na mapema Gina alikuwa anamhadisia rafiki yake kwa kile kilichotokea jana usiku, ambapo mume wake Dominic alipopokea simu ya Jude. Huyu ni rafiki yake na Gina anaitwa Lina. Lina anamuuliza Gina, wewe ulimuuliza kwa nini amepokea simu yako? Ha, naanzaje kumuuliza? Eti kwa nini ulipokea simu yangu? Mimi siwezi kufanya huu ujinga. Unatakiwa umuulize. Unajua ni ngumu. Kitu kingine, nilimpigia Jude simu akaniambia mume wako kanifokea. Kwani shida ni nini? Hakuna anayejua, ila huenda upo sawa, ngoja nitamuuliza kwa nini alipokea simu yangu. Lakini Gina, unafahamu wanaume hupenda kuwalaumu wake zao kwa sababu wanajua madhambi yao. Kwa hiyo unamaanisha mume wangu huenda anatoka nje ya ndoa? Sina maana hiyo, lakini kwa nini akulinde kiasi hicho? Inabidi uanze kumchunguza. Kumbe huyu Judy wanaomuongelea hapa huwa ni msaidizi wa Gina kwenye mambo ya kibiashara, lakini mume wake na Gina huwa amini swala hilo, anahisi huyu Judy ni mpenzi wake na Gina. Usiku ulipofika, Gina alikuwepo macho akitafakari ushauri wa rafiki yake kuwa wanaume ni waovu, alafu wana tabia ya kuficha maovu yao kwa kuwalaumu wake zao. Akaona labda aanze kuchunguza simu ya mume wake. Akachukua simu na kuanza kuikagua, akajikuta analopoka tu mwenyewe. Linda, Linda ni nani? Ah, kumbe unafanya naye kazi. Omotola. Mnaongea nini na huyo Omotola? Ah, bahati yako ni sekretari wako. Basi Gina akakagua kila sehemu ya mtandao kwenye simu ya mume wake bila kupata majibu yoyote yale. Akawa anajilalamikisha tu. Umefuta meseji zako za kipuzi, takukamata tu, ipo siku yako. Kesho asubuhi na mapema kuna jamaa amekuja nyumbani kwa Dominic. Huyu jamaa anaitwa Jerry, ni mfanyakazi wa kampuni ya Dominic. Basi wakasalimiana na kuanza kudiscuss mambo ya kampuni. Kwa juu hapa Gina akawa kama anataka kuwasikiliza anazungumzia nini. Gina anahisi labda hawa jamaa wanataka kuzungumza mada za mademu na michepuko tu. Jerry anamwambia Dominic, nimekuja kukupa plani moja hivi. Plani gani? Nataka tumtumie Isabela kwenye kazi yetu. Jamaa akageuka nyuma ghafla baada ya kusikia jina hilo la Isabela. Nimeshakwambia jamangu, usitaje jina hilo humu ndani. Kidogo Gina akawa anatoka akajidai kama hana mpango na mume wake, na hapa anamuaga mume wake kuwa anaenda kukutana na Jude. Mume wake kusikia hilo jina akajikuta kama pressure inaongezeka hivi. Basi Gina akamuaga na shemeji yake Jerry na kusepa zake. Jerry anamuuliza jamaa, vipi upo sawa? Ndio nipo sawa. Okay, turudi kwenye mada yetu. Najua alitembea na Isabela, lakini kama tukimtumia huyu Isabela kwenye mambo yetu, naamini kampuni yetu itafanya kazi vizuri. Nisikilize, ukisema tumtumie huyu Isabela kwenye kampuni yetu nitakuona kama huna akili. Ah, jamangu muondoe Isabela kwenye mpango huu. Kwanza ni muongo na ni mwanamke ambaye hafai kabisa. Unasema hivyo kwa sababu mliachana au? Sio kama nimeachana na Isabela, ila ni msichana ambaye ni shetani. Huyu Isabela unamzungumzia hapa alikuwa ni mpenzi wake na Dominic. Ila Isabela alikuwa na tabia chafu, ndio maana Dominic akamwacha na kumuoa Gina. Lakini rafiki yake Jerry alitaka wamtumie Isabela kwenye kampuni yao, ndio maana Dominic akakataa hilo swala. Upande huu tunamwona Gina anaenda kukutana na Jude kwa ajili ya mambo yake ya kibiashara. Ghafla gari lake linamzimikia barabarani. Anaamua kushuka na kwenda kucheki kwenye engine, anaona kama haelewi hivi. Akamvutia simu mume wake. Mume wake hakupokea simu, akaona bora amcheki fundi.
Wakati amekaa barabarani akapita jirani yake. Jirani yake naye akaenda kumsaidia kuangalia kama anaweza kutatua ile tatizo. Baada ya kugundua tatizo ni gumu, akaona tu bora ampe lift Gina kumfikisha nyumbani kwake. Anashuka tu kwenye gari, mume wake naye anatokea. Gina anamshukuru jamaa kwa kumpa lift, alafu msela akasepa zake. Dominic anamuuliza Gina, huyu ni nani? Ah, huyu ni jirani yetu. Ah, tangia lini umekuwa unaendesha wakati wewe ni dereva? Mume wangu, huwezi amini kilichonitokea. Gari langu limezimika katikati ya barabara, kwa hiyo huyu jamaa ikabidi anipe lift tu. Kwa nini hukunipigia simu? Embo angalia simu yako Dominic kama sikukupigia. Jamaa ikabidi aangalie simu tu. Yaani umenipigia mara moja tu. Mimi nilijua labda upo kwenye kikao na ushanifundisha nisikupigie simu mara nyingi kama ukiwa hujapokea. Lakini kama nimekosea naomba unisamee, siku nyingine nitakupigia simu mara 100 ili uelewe kuwa nimekupigia. Kisha Gina akaona bora tu aingie zake ndani. Humo ndani Dominic anaanzisha tena ugomvi. Hivi shida ni nini? Nimekuona na mwanaume ambaye simfahamu lakini ni haki yangu mimi kukuuliza. Dominic anazidi kupaniki tu maana hamuelewi mke wake. Mara kapewa lifti, mara anaongea na Jude. Kesho ofisini Dominic akana mhadisia Jerry mambo yote yaliyotokea kuhusu yeye na mke wake. Usiku ilipofika Dominic akaanza na yeye kumchunguza mke wake, maana akaanza kumtilia mashaka. Katika upelelezi wake akatoka kapa, yani hamna alichokipata. Kesho ofisini tena Dominic akana mpanga jamaa yake Jerry baada ya kushika simu ya mke wake. Kumbe jana hakuishia kuikagua tu, bali alibadilisha mpaka majina. Jerry anamuuliza Dominic, kwa hiyo umefanya nini kwenye simu ya mke wako? Hehehe, yani ni kamchezo kadogo. Kwanza nimebadilisha jina la rafiki yake Jude, alafu nimeandika jina lako. Kwa hiyo simu zote zitakazopigwa wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipokea. Vipi kama akigundua? Ah, hawezi kugundua bwana. Kwa hiyo umeamua kuidanganya ndoa yako? Ah, usiseme hivyo bwana. Inaonekana Jerry hapendezwi na uamuzi wa Dominic. Kidogo simu ya Jerry ikaita. Hivi unakumbuka yule mwanamke niliyokuambia? Ndiyo, yupo nje hapa, ngoja nikamfuate. Jerry alimtafuta mwanamke mwingine ambaye atakuja kuwasaidia katika usaidizi wao wa kampuni baada ya Dominic kumkataa Isabella. Basi jamaa akamtambulisha mwanamke kuwa anaitwa Ajeri. Basi Ajeri na Dominic wakapeana mikono na wakasalimiana. Upande wa nyumbani tunamwona Gina yupo busy na shoga yake Lina. Na hapa wapo wanazungumzia swala la mume wake na Gina la kubadilisha majina kwenye simu yake. Kumbe Gina aligundua bwana, na hapa akawa anamhadisia rafiki yake Lina. Kwa hiyo una uhakika kabisa? Nina uhakika kabisa Dominic akabadilisha majina kwenye simu yangu. Labda nakupenda. Upendo gani wa namna hii? Dominic ananionaga mimi mjinga sana. Baada ya kupeana umbea wa kutosha, Gina akaona amfanyie mchezo mume wake. Siku iliyofuata Dominic alikuwa na cheki zake TV. Akasikia kuna mtu anagonga mlango. Kumkaribisha hivi akashangaa anaingia chura mmoja hivi. Huyu dada anaitwa Faith. Hapa anajidai kama anamuulizia Gina. Kumbe amekuja kumtega jamaa. Alafu Gina akawa anawachungulia kwenye dirisha. Humu ndani jamaa anazidi kuweka msimamo na kumfukuza Faith. Faith anatoka nje anakutana na Gina. Wewe njoo hapa. Sasa mbona unaondoka? Hakuna mikunjo yoyote, mume wako kanikataa. Nini? Kwa hiyo hamjafanya chochote? He, wewe ni kiziwi. Nasema hivi, mume wako kanikataa. Kumbe huyu Gina alimtuma Faith aende kumtega Dominic ili agundue mume wake kama ana tabia za kupenda chura, yani wadada wanaojiuza. Kesho mapema Gina akaenda ofisini kwa mpenzi wake. Anafika hivi anakuta kwenye kiti cha mpenzi wake yupo Ajeri. Akaanza kumwashia moto Ajeri. Huku Ajeri anajitetea tu kuwa yeye ni mfanyakazi humu ndani na akaajiriwa juzi. Kidogo Dominic anaingia, anashangaa kumuona mke wake. Basi akamwomba Ajeri awapishe ili waweze kuzungumza. Gina anazidi tu kuendeleza moto wake, anamlalamikia mume wake kwa jinsi alivyomkuta Ajeri ofisini. Lakini jamaa anazidi kukazia tu kuwa Ajeri ni mfanyakazi mpya. Gina anakuwa kama haelewi tu hilo swala. Jamaa anabaki tu kushangaa. Wakati wa usiku tunamwona Gina akiwa anaongea na simu. Kidogo mume wake anaingia. Basi mume wake akasalimiana na mke wake kisha jamaa akaenda kulala. Jamaa akajidai kama anapitiwa na usingizi hivi huku anajiropokesha. Ajeri, wewe ni msichana wa tofauti. Nini? Gina akashangaa. Unasema Ajeri nini? Akapaniki akaanza kumfuata. Ah, nasema tu ni msichana nilimpa mkataba wa kuboresha kampuni yetu. Hapana, haujasema hivyo. Inaonekana Dominic naye anataka kumpa homa mke wake, kwa sababu mara ya kwanza Gina alikuwa anaongea na simu na wanaume, alafu jamaa anaumia tu. Huku Gina anazidi kujilalamikisha, unajidai mjanja, takukamata tu. Siku iliyofuata Dominic alimfanyia surprise mke wake Gina. Kaandaa chakula na kupamba meza vizuri yani. Wakati Gina anaingia akashangaa, huku Dominic anamkaribisha kwa furaha. Mke wangu, unakumbuka ile siku niliyokuambia nitakufanyia tukio zuri? Ndiyo leo sasa. Basi Gina akawa anacheka tu na kufurahi. Ngoja kwanza Jerry, kuna kitu nimesahau. Wewe umenihitaje? Dominic alimuita mke wake Ajeri badala ya Gina. Kumbe jamaa amefanya tu makusudi ili aweze kumuumiza mke wake. Basi kwa hasira Gina akatoka nje akamvutia simu rafiki yake Lina. Lina anakuambia huyu mwanaume ni muongo sana. Huwezi amini ameniita Ajeri ndani ya nyumba yangu.
Basi wivu ukaanza kukua tu humu ndani, kila mtu akawa muamini mwenzake. Wakati wa usiku Dominic anachukua simu ya mke wake alafu anaanza kuikagua. Akimaliza na chapa zake usingizi. Mke wake naye anaibuka anachukua simu ya mume wake na kuanza kuikagua. Akapata wazo la kuunganisha mawasiliano ya mume wake na simu yake. Yaani akaihaki simu ya mume wake eti. Upande huu mume wake anakutana na wafanyakazi wenzake wakiwa na discuss masuala ya kazi, kumbe mke wake naye anawachungulia na kuwasikiliza. Anapata location ya mume wake baada ya kuunganisha simu yake na ya mume wake. Jina anamuhisi mume wake labda anatoka na Ajeri alafu anazuga ni mfanyakazi wake. Siku iliyofuata Dominic akawa anaingia kwenye hiyo hoteli kwa ajili ya kufanya mkutano na Ajeri. Ghafla akamwona mke wake, ikabidi aende kuongea naye. Jina akajidai kama anashangaa hivi. Ah, mume wangu unafanyaje hapa? Mimi mwenyewe nataka nikuulize hilo swali, unafanyaje hapa? Mimi nipo hapa nataka nifanye mazungumzo na rafiki yangu yule Jude. Jina akawa anajiongelesha ili kumuumiza Dominic, lakini Dominic akamjibu kuwa mimi nimekuja kwenye hiyo hoteli kwa ajili ya mazungumzo ya kikazi na Ajeri, ila kama utakuwa unatuhisi vibaya unaweza kujumuika na sisi au unaweza kutusubiria hapa. Kesho ofisini Dominic analalamika kwa rafiki yake Jerry kuwa kamkuta mke wake kwenye hoteli. Jamangu nakwambia kabisa, mke wangu ana mwanaume mwingine nje ya ndoa. Wewe jifikirie, inakuwaje mwanamke umeolewa alafu unakuta na mume wako kwenye hoteli? Kaka, nenda mkae chini mjadili na mke wako ili anidanganye tena, si ndio? Dominic akaona bora mtafute Shelawadu alafu anamfuatilia mke wake. Kesho asubuhi na mapema Jina akawa yupo busy anaandaa chai. Mara simu ya mume wake inaita. Jamaa akawahi kuipokea, kumbe Ajeri ndo amempigia. Basi jamaa akaongea na Ajeri kisha akamwambia kamletea dokumenti zake na yupo nje anamsubiri. Ikambidi jamaa aende nje kuonana na Ajeri. Wakati wanapeana maelekezo, Jina akawa anawachungulia mpaka Ajeri akamuona. Basi Dominic ikabidi arudi ndani kisha akachukua vitu vyake na kusepa zake kazini. Jina na yeye akaona hawezi kupitwa, akawasha ndinga yake akamfuatilia mume wake mpaka ofisini. Upande wa pili ndo tunamuona huyu jamaa ambaye ni Shelawadu. Na hapa anampa mchapo jamaa kuwa yani sehemu yote ambayo jamaa atakuwepo na mke wake huwa anakuwepo. Kwa hiyo jamaa anamwambia Dominic kuwa huenda mke wake kaunganisha simu ya Dominic na ya kwake. Kwa hiyo una uhakika kabisa sehemu yote nitayokuwepo na yeye yupo. Ndiyo, tena ana tabia ya kuja ofisini kwako kila asubuhi alafu anashinda ndani ya gari. Jamaa anakuwa kama anavurugwa hivi. Basi akamwomba huyu Shelawadu aendelee kumchunguza mke wake. Dominic alivyorudi nyumbani akamwambia mke wake aache kuwa anakuja ofisini alafu anakaa kwenye gari. Kitendo hicho kinaleta picha mbaya kwa upande wake. Mke wake anampinga tu kuwa afanyaje hicho kitu. Huko ofisini Jerry anazidi kumshauri tu rafiki yake kuwa yeye ndo mwenye makosa. Kwa nini amtafute mtu wa kumfuatilia mke wake? Alafu jamaa anamwambia kuwa akae chini yeye na mke wake kisha waongee na kuyamaliza. Au kama itakuwa ngumu akamwone mshauri wa ndoa. Huku nyumbani mke wake kama kawaida yake, mume wake akilala yeye anachukua simu yake na kuanza kuikagua. Ha, Rosie ni nani? Akawa anaendelea tu kuikagua. Kumbe siku hiyo Dominic alikuwa macho, yani hajalala eti. Ah, mume wangu nilikuwa naangalia muda kwenye simu yako. Sawa, ila Rosie ni mteja wetu mpya. Namba yake nilipata jana. Nataka nimtumie huyu kupanua kampuni yangu. Hivi Jina unaniamini? Ndiyo, nakuamini mume wangu. Kwa nini unaniuliza swali hilo? Dominic anamjibu Jina kuwa nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe unanifuatilia sana. Nikiwa naongea na Ajeri unanichunguza mpaka unakuja nje ya ofisi yangu. Kwa hiyo huyo ndo kakwambia mimi nakufuatilia na ninakaa nje ya ofisi yako, si ndio? Wakapishana tena kauli. Jamaa ikabidi ampoze mke wake maana aliona kama anazidisha ugomvi hivi. Kesho asubuhi wakati Dominic anatoka kwenda ofisini, mke wake naye yupo nyuma anamfuatilia. Upande wa pili tunamuona Shelawadu anachukua matukio, alafu anamtwangia simu Dominic.
Mke wako yupo nje ya ofisi kama kawaida yake.
Kisha Dominic anamwambia kuwa hakikisha anamfuatilia mke wake kila sehemu. Wakati wa jioni Jina akawa ametoka na rafiki yake Lina. Ghafla yule Shelawadu anaingia. Jina akamtazama hivi alafu akamwambia rafiki yake Lina, huyu mwanaume kama namfahamu hivi, amekuwa ananifuatilia kila sehemu. Jana nilikutana naye supermarket. Umeshamwambia mume wako? Hapana, nashindwa hata nifanyeje, ananiogopesha sana. Lina akaona ngoja akaanzishe ugomvi. Unataka nini kwa rafiki yangu? Kwa nini unamfuatilia? Una shida gani wewe? Mwanaume una kichwa kama kitunguu. Basi wakamchamba vya kutosha. Baadaye Jina akarudi nyumbani ili amwambie mume wake kile kilichotokea, akakuta mume wake kapitiwa na usingizi kwenye kochi. Wakati anamwamsha akaona simu ya mume wake iko pembeni. Basi Jina akaanza tena kuipeleleza simu ya mume wake. Wakati anakagua akakutana na zile SMS za yule Shelawadu. Kumbe Shelawadu alimtumia SMS Dominic kuwa mke wake kamfokea. Kwa hiyo Jina akagundua kumbe yule jamaa akatumwa na mume wake. Akamwamsha mume wake. Mume wake anaamka, Jina anamwashia moto. Yaani mume wangu unamlipa mtu kuja kunipeleleza? Ni mwanaume gani anafanya huo upuuzi? Unajua nilitamani kwenda kuripoti hata polisi. Kitendo hicho kimenifanya nikuone huna thamani kabisa kwenye maisha yangu. Da, basi Jina akawaka vya kutosha. Humu ndani amani ikaanza kupotea sasa. Kesho ofisini Jerry anamwambia jamaa, nilikwambia lakini jamaa yangu sitaki kufikiria yaliyotokea. Nipatie msaada wa mwisho.
Jerry anazidi tu kumwambia jamaa kuwa kila kitu nishakwambia, lakini unapuuzia tu. Nilikukataza usimtume mtu kumpeleleza mke wako, lakini ukanipuuzia tu. Sasa nakupa ushauri wa mwisho. Dominic anakubali tu ushauri. Ni ushauri gani huo sasa? Unatakiwa wewe na mke wako mkakutane na mshauri wa ndoa. Ah, rafiki yangu, hili si jambo kubwa la kutufanya sisi tukakutane na mshauri wa ndoa. Sio jambo kubwa. Yaani mambo ya uaminifu unataka kusema ni mambo madogo? Basi jamaa akamshauri Dominic afanye juu chini ambembeleze mke wake na waende wakakutane na mshauri wa ndoa ili wayamalize. Lakini humu ndani mwanamke ana hasira tu, bado anamchukia jamaa, yaani haamini mume wake kama anaweza kufanya huo upuuzi. Jamaa akifika kwenye mazoezi, Jina anamkwepa tu. Usiku wakati wa kulala, jamaa ikabidi ajitose tu. Akamfuata mke wake Jina kisha akaanza kumuomba msamaha. Akamwambia sababu ya yeye kumtumia mpelelezi ni kwa sababu anampenda sana yani. Pia jamaa akamweleza kuwa yeye hatoki na Ajeri wala Isabela. Akampa mpaka sababu ya yeye kuachana na Isabela. Sababu iliyomfanya jamaa kumwacha Isabela ni baada ya jamaa kumfuma Isabela na mpatia mkunjo mjomba wake, alafu kwenye kitanda chake eti. Baada ya kumweleza kila kitu, akamwomba mke wake kesho waende wakakutane na mshauri wa ndoa, huenda atawasaidia kimawazo. Da, maneno haya yalimchoma sana Jina. Basi Jina naye akamwomba msamaha mume wake na kumwambia kuwa hata yeye hana mwanaume na hajawahi kuchepuka, ila ni wivu tu ndio ulikuwa unamtawala. Basi wakasemeana na furaha ikaanza kama mwanzo, na maisha ya humu ndani yakawa ni ya furaha tu na tabasamu. Hata simu ya jamaa ikiita, mke wake hana kinyongo tena wala kuikagua. Na huu ndo unakuwa mwisho huu nyama unaitwa Love Doubt. Jiunge kwenye group letu la Telegram kupitia namba zinazopita hapo chini. Pia tupia maoni yako hapo chini. Unahisi nani alikuwa na makosa? Mimi ni Gio Boy kama ilivyo hapo kwenye mkono wako kushoto. Na hii ni E7 Max. Hakikisha una subscribe.